Naomba nifungue kitabu cha Habakuki ile sura ya pili tunapoenda kumalizia asubuhi ya leo. Habakuki ile sura ya pili, na tutaenda kuangalia kuhusu njozi au kusudi la Mungu. Ujumbe wa leo ni kwamba Mungu akiamua jambo juu ya maisha yako, hakuna mganga, hakuna mchawi, hakuna baba wala babu anaweza kulizuia. Kusudi la Mungu juu ya maisha yako lazima litatokea, iwe jua iwe mwezi. Anasema kumsani kumreini, Mungu atatimiliza ndoto yake juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pamoja kitabu cha Habakuki ile sura ya pili, tasoma mstari wa kwanza na mpaka wa tatu. Nisikize kwa makini, natamani usikilize kwa makini sana hapa, ndio sehemu yenye shuka kubwa. Anasema, sikiza kwa makini. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Nitasimama katika nini? Kumbe kuna zamu. Leo umekuja kanisani, natamani usimame katika zamu yako. Yaani kwamba baada ya mahubiri haya tunapofika mwishoni, hebu simama umng'ang'ane Mungu, muulize Mungu upya. Nini umekusudia juu ya maisha yangu? Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Sikiza kwa makini. Nitajiweka juu ya mnara. Nitaangalia ili nione atakaloniambia. Sikiliza kwa makini. Anasema hivi, mimi, yani wewe, nitasimama katika zamu yangu, nitaenda kanisani, ndio maana yake. Alafu nitakaa kwenye kiti kama ulivyokaa hapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nitasikiliza neno la Mungu ili aniambie. Nitasikiliza atakaloniambia. Ameniambia kuhusu maisha yangu. Ameniambia na mpango mzuri na mimi. Sikiliza mstari wa Mungu. Endelea, tunaendelea. Anasema na jinsi nitakapojibu habari ya kulalamika kwangu. Inawezekana umekuja kwenye ibada una moyoni mwako unasema hata Mungu huyo simtaki, kwa sababu kuna vitu umepitia vibaya. Inawezekana umekata tamaa kabisa, unasema sasa hata kanisani ngoja niende tu nikawasikilize, kwa sababu kuna kuimba na kucheza. Mwanadamu yeyote anapita mateso. Mwanadamu yeyote ana malalamiko moyoni kwamba kwa nini mbona fulani amefanikiwa mimi sijafanikiwa. Sikiliza kwa makini, mstari wa pili. Anasema Bwana akanijibu, na Bwana anakujibu leo asubuhi. Anasema iandike njozi uifanye ikae wazi katika vibao. Iandike njozi ni nini? Unataka nini kwa Mungu? Nilikwambia mwanzo wa mwaka unapoanza, mwambie Mungu nataka vitu saba hivi hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mwaka 2025. Anasema viandike. Viandike, viandike, viandike. Kwa nini unaandika? Ili unapokuja kanisani kila siku, kila Jumapili, umkumbushe Mungu, mbona niliomba hiki Baba? Naomba unisaidie. Mbona niliomba hiki Bwana? Usipoandika utasahau. Usipoandika utaanza kuishi kama jirani yako. Unaona mwenzako anatembea na viatu vipya, na wewe unataka viatu vipya. Unajua umevipataje? Wewe chukua vya kwako unavyotaka. Mtu mmoja alikuwa nimenunua gari akaniambia, unajua unatakiwa upate gari ambayo ni kubwa kidogo, lina sijui nini, lina nini. Nikamwambia no, no, mimi nataka gari hii hapa. Kwani nataka kuishi nishindane na mtu yote? Bwana Yesu asifiwe. Ninachotaka mimi ni hiki. Mwingine akasema jenga nyumba ya ghorofa kubwa. Nikamwambia mawazo yako wewe, Mungu akupe neema ujenge wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nyumba yangu naojenga ndio hii, ndio size ninayotaka. Na sio kwamba nimeshindwa kujenga kubwa, sina maono ya nyumba kubwa kama hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kile ambacho moyoni mwako unataka, sio kwa kumwiga mtu mwingine, sio kwa kushindana na mtu. Kati ya nafsi yako unataka nini kwenye maisha yako? Kiandike. Anasema iandike ile ndoto. Naomba unisikilize. Usije ukaondoka kwenye ibada hii alafu ukarudi nyumbani, kakae chini tena baada ya ibada, mwambie Mungu, nimesikia umeongea na mimi kanisani, naenda kuandika mambo yangu haya, nataka yatimie. Bwana nisaidie, nisaidie Mungu wangu. Andika. Anasema hiyo njozi iandike. Sikiliza kwa makini. Anasemaje? Anasema iandike iwe wazi katika vibao. Vibao kwa watu wa zamani ilikuwa ni makaratasi. Amri 10 za kwanza zilikuja kwenye vibao. Vibao ni makaratasi. Lakini siku hizi ukisoma Biblia ya Kiingereza tulikuwa tunasoma asubuhi imeandikwa tablet. Wangapi wanajua tablet? Mnazijua? Wengine hawazijui, nitaonyesha siku moja. Ni kama kompyuta. Kwa hiyo inaandikwa tablet. Kwa hiyo vibao maana yake ni sehemu ya kuandikia. Kwa hiyo lazima uandike kwenye karatasi. Chukua karatasi yako ya siri, andika 1, 2, Baba naomba hivi. Nakwenda kanisani. Nitahudhuria kanisani, sikosi ibada mwaka huu. Nitakwenda kanisani, lazima niwepo. Baba nisaidie, nitaomba na kusali. Lakini naomba haya mambo haya. Naomba nikwambie, kama utashindwa kuja kanisani unapoteza muda, usiandike. Kama una mpango kuja kanisani, acha.
Endelea na maisha yako, hata tukuone utafika wapi. Lakini kama kweli umedhamiria moyoni mwako kwamba huu mwaka mwezi wa kwanza unaisha, unatafakari, unahitaji akili kubwa. Mwezi wa pili unakuja, hivi nao utaisha. Mwezi wa tatu unakuja, kabla sijajua Disemba hii hapa, sina cha kuonyesha, nipo nipo tu na lukaluka tu, jitu zima ovyo. Lazima ufike hatua kuwa na akili ya kujiuliza maswali. Sasa ngoja nimtafute huyu Mungu. Nahitaji kumuona Mungu sasa. Imetosha, imetosha. Anasema nenda kaandike. Sikiza kwa makini. Anasema ili asomaye apate kuisoma kama maji. Kuna malaika anakuja kusoma. Kuna mtu anaitwa malaika wa Bwana anaangalia ile ndoto yako. Sasa kama hujaandika, mawazo ya akili ya mwanadamu yanaenda hivi vyu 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 vyu, kila siku utakuwa unaandika vingine. Lakini mwambie Mungu mpaka Disemba. Mpaka Disemba moyo wangu unatamani angalau ile nyumba nibadilishe, nipige bati. Nisaidie. Moyo wangu unatamani angalau hata ile baskeli ninunue pikipiki basi. Nisaidie. Sio kwa uwezo wako, sio kwa nguvu yako, kwa msaada wa Mungu utaweza. Kwa sababu Mungu ana makusudi mema, sio kwa nguvu zako. Usiwaze uwezo wako wewe. Mwache Mungu. Utashangaa umeanza tu kutembea, unakutana na mtu barabarani. Bwana, kuna deal fulani hapa. Tena tukafanya. Mambo yanakwenda, ndio mambo yanakwenda. Maisha yako hivyo. Hakuna mtu amezaliwa na chochote, ila alikuwa na ndoto, akamkabidhi Mungu, Mungu akamsaidia. Kwa lazima uandike. Anasema hivi. Anasema mstari wa 3, sikiza kwa makini. Anasema maana njozi hii bado ni wakati ulioamriwa. Kuna wakati umeamriwa, lakini iandike. Anasema inafanya haraka kufikia mwisho wake, wala haitasema uongo, kwa sababu Mungu hasemi uongo. Anasema atakupa haja za moyo wako 2025. Anasema haina budi kuja, haitakawia. Baada ya pale sasa, si umeandika ndoto yako? Si umeandika njozi yako? Endelea kuja kanisani. Endelea kumwomba Mungu. Naomba nikwambie, utakapokaa ndani ya miezi mitatu utashangaa unaanza kutika tiki. Hili limekuja Bwana. Hili limekuja Bwana. Hili limefanyika Bwana. Ndivyo tunavyoishi katika kumtegemea Mungu. Hili nalo limefanyika. Unafika mwisho wa mwaka unasema Mungu nakushukuru. Tunaposema kuna ibada ya shukrani, unakuja na unacheka cheka. Lakini kama hujaandika utakuja kushangilia nini? Hujui hata kama umefanikiwa hujafanikiwa. Mwaka umeisha mpaka Desemba huko vile vile. Maisha yako yale yale. No!